I love you too my fellow student. Kwa niaba ya wasiosoma, I love you too mashabiki zangu. Kama napenda kuongea Kiingereza kwa sababu ninakijua. By the way, mimi najua kuongea Kiingereza. Kwa hiyo kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, watoto wa mjini wanakuambia kama ilivyo kawaida. Kila siku hapa hapa Jogoo la Kike kutoka Uswahilini tunakutana na masuala ya udambu udambu. Kwa hiyo hiki ni kipindi chetu kizuri cha udambu udambu. Leo sitakuwa na stori mpya, ila nitaanzia pale nilipoishia jana. Kwa hiyo waliofuatilia kipindi cha jana wanaelewa niliongelea nini na niliishia wapi, na tunaanzia pale tulipoishia jana. Nimependa comment zenu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Nimetoa comment nyingi. Kumbe haya mambo yako mengi, yani yapo mengi mengi mengi. Mimi niliongelea kwa uchache, lakini wadau na mashabiki wameniletea hoja ni nyingi, wameniomba niziongelee, na mimi kama Jogoo la Kike siwezi kukaa kimya, lazima niwakilishe, lazima nilifikishe kwenu. Jana nilikuwa naongelea wale wanawake, ama kipindi kilichopita tufanye, nilikuwa naongelea wale wanawake ambao wameolewa, wapo kwenye ndoa zao, wapo na wanaume zao wakiwa wazima, wanawatafutia maisha. Sio kwamba wamekufa ama hawana maisha, lakini wanawake wanakuwa hawajiheshimu katika ndoa zao, wanawake wanakuwa wanawadharau wanaume zao. Kwa hiyo nikawa nimezungumzia mambo mbalimbali, nikawa nimetoa udambu mbalimbali. Kwa hiyo leo tunaanzia pale tulipoishia kipindi kilichopita. Wanawake wa design hiyo kuswahilini kwetu wapo wengi. Sasa hivi kuna wanawake uswahilini kwetu wana tabia ya kupiga wanaume zao. Hebu jiulize, mwanamke anakutafutia maisha, mwanaume anakutafutia hela ya kula, anakutafutia usingizi wako, anakutafutia njaa yako, anakutafutia na hela ya kulipia madeni yako binafsi madogo madogo, lakini bado anapokosea kidogo unampiga mwanaume wako. Kupata mwanaume mdogo mdogo mwenye kimwili kidogo kidogo, ama kupata mwanaume ambaye hajui michezo ya kupigana, hakufunzwa kwao tabia mbaya za kupiga wanawake, lakini we mwanamke unatoa wapi pawa ya kunyanyua mkono wako na kumpiga mumeo? Ni matusi makubwa, tena ni matusi ya nguoni kwa mwanamke mwenye akili, mwanamke aliyefundishwa, mwanamke aliyeambiwa. Hata kumsonta kidole mwanaume wako ni matusi, hata kumzomea mwanaume wako ambaye ni mume wako ni matusi na ni dharau kubwa. Ina maana unamaanisha wewe mwanaume yeye si mwanaume kamili, unamaanisha wewe mwanaume yeye hakutoshelezi. Yaani unamaanisha nini kumpiga mumeo? Basi wanawake wa design hiyo kukwetu, wanawake hao tunawaita mandonga, ni mijanamke mibondia, mijanamke ambayo inapiga wanaume zao. Kwa nini lakini? Licha ya hivyo, kuna wale wanawake wapo ndani ya ndoa lakini kila kukicha ninaomba talaka yangu. Sasa kama huyu mwanaume ulikuwa humtaki, ulikubali vipi kuolewa? Hebu tujiulize hapo. Mwanaume ametoa gharama, amegharamia labda mpaka kuja kuoana, nyinyi mmetumia harusi yenu. Kwa sisi za upande wetu wa Kikristo, harusi zetu sisi zinakuwa zina gharama kubwa sana. Vikao miezi mitatu minne, watu wanaacha shughuli zao wanafuata vikao vyenu. Mahari tu peke yake milioni 5-6, mpaka anakuja na kuchukua ukumbini, mpaka watu wamesherehekea, ndugu zako na ndugu zake wameenjoy, wa familia yako na familia yake, ametumia zaidi ya mamilioni ya pesa. Anakuweka ndani siku mbili tatu, meseji ya shilingi 100, meseji ya kifurushi cha 500, unamwambia naomba talaka yangu. Una akili kweli? Wanawake wa Uswahilini, use your common sense, namaanisha waheshimuni wanaume zenu. Hiyo ni kwa niaba ya wasiosoma. Mnakuwa hamuwaheshimu wanaume zenu, nyinyi mna matatizo gani? Sasa huku kwetu labda niwape story kidogo. Kuna mwanamke aliolewa na mwanaume wake. Tena ni mwanaume ambaye ukibu anatambulishika, mwanaume anapostika, mwanaume yani, alafu ana maisha safi. Akaona haina haja yeye kumiliki gari, akamiliki yeye, akamnunulia na mkewe, kwamba kila mtu ana gari lake, nyumba ya kifahari, mtoto ana mausigeli watatu, maisha safi. Lakini mwanamke akawa haridhiki. Kila siku yule mwanaume anaporudi visa visa visa. Wanawake wa Uswahilini kwetu, story ya huyo mdada, huyo mdada tumuite Tuntufye. Tumuite tu Tuntufye, maana nikimtaja jina lake hapa mambo yanaweza akawa mengi. Tufanye hivyo, tumuite Tuntufye. Huyo mdada alikuwa akiandaa chakula, hamwandalii mkewe, hamwandalii mumewe. Yani ana uwezo wa kutengeneza chakula. Unajua baba ameenda kazini, amerudi, anahitaji usiku apate maji ya kuoga, aidha ya vuguvugu ya moto, atoke hapo apate chakula cha jioni. Akimaliza kula basi, kama una nafasi, una mudi, huumwi, umzima, wewe mama ulioko nyumbani wakati unamsubiri mumeo, mpatie tena kile chakula ambacho anatakiwa ale baada ya kula.
Lakini kile tu chakula cha kukila pale mezani na wanafamilia, anaambiwa hapa chakula za mshia yako baba we hamna. Otherwise ana tabia moja, ikiwa saa 2 saa 3 anampigia simu huko huko aliko, ukiweza kula huko huko, huku mimi sina ratiba ya kupika. Huyo shoga yangu anaitwa Tuntufye ana tabia hiyo ya kumpigia mumewe simu na kumwambia huko uliko kula huko huko. Anachojali yeye ni kumwambia kama ukiweza nijie na waini na kiu ya kulewa na kiu ya bia, yaani ndio vitu vyake ambavyo yeye anaviwaza. Mwanaume akirudi na hela, he mke wangu, hii hela tuifanyeje humu ndani? Tufanye kitu gani cha maendeleo? Mimi nafikiri hii hela nitungempa mdogo wangu wa mwisho, kwa sababu mdogo wangu anataka kanunue nguo, mdogo wangu ataka kashuti music, mdogo wangu ataka katafute nyumba ya kupanga, mdogo wangu ataka kaoe, na kakangu ataka achukue sijui gari la nani alipeleke wapi. Kwa hiyo yani yule mwanamke maendeleo ya ndani baina yeye na mume wake atakiwa afanye mume wake, lakini yeye kama mwanamke kutoa ushauri wa hilo swala hana. Ikafika siku ya siku, yule shoga yangu akamwona yule mwanaume sasa akashamchoka, ana vijana vijana vyake pembeni vya kutosha ambao vinamchanganya changanya akili. Alichokifanya yeye akaamua kumuona yule mwanaume wa nini, kwani kuendelea kunibana bana, kuendelea kuishi naye wa kazi gani? Akaacha kila kitu, akaamua mambo yasiwe mengi. Yule mwanamke akashika njia akaondoka, kwamba wewe mwanaume achana na mimi, kila mtu afanye maisha yake. Alivyoona yeye vinamfaa akaondoka navyo, alivyoona havimfai akamwachia yule mwanaume kwamba mimi naondoka, naenda kuanza maisha yangu. Asikwambie mtu, maisha alionayo saa hizi Tuntufye, hali alionayo saa hizi ni ile tia maji tia maji, kwamba mgonjwa yuko hospitalini, tunasema kwamba lolote linaweza likatokea. Hali ya baba wa taifa sio nzuri, ndio majibu ambayo tuko nayo saa hizi kwa ule mshoga yangu mimi, ambapo hata kuonana na watu hataki, anaogopa. Inafika tu hata ukimpigia simu saa hizi kumuulizia hali yake ya maisha ikoje, anakata. Lakini alikuwa mwanamke, alikuwa mwamba, mwanamke mwenye kuonekana, mwenye muonekano. Saizi hakuna cha muonekano, hakuna cha brand. Amekuwa wa kujificha, anaogopa kuonana na watu usoni kutokana na nini? Yule mwanaume ambaye alimuona wa nini hakujua faida yake wakati yuko naye ndani. Kwa hiyo baada ya kuwa peke yake, alishazoea kutafutiwa, anajiuliza nitaishije na hajui anatafutaje. Sasa hivi amechoka. Amechoka, ana hali. Anajaribu kujitahidi kuomba msamaha kwa yule mwanaume, lakini yule mwanaume sasa tena hana habari. Kwanza hayupo, akahama na nchi, akafunga safari kaondoka zake nchi za nje kutafuta wazungu sasa, maana wabongo ishakuwa kero, akaondoka zake nchi za nje. Mambo yasiwe mengi, shida nini? Dubai saizi anamiliki mwanamke wa kizungu, anamiliki. Sasa sisi wale mashemshem tulioko pembeni ndo nitumie basi $100 shoga yangu, nitumie basi $100 shemeji yangu, tunaviambulia ambulia, lakini yeye amekuwa sasa ovyo. Kwa hiyo story yangu ilikuwa inamaanisha nini? Yule mwanaume ambaye unaweza ukamdharau leo, amekuoa, amekugharamikia, alafu tambua kwamba mwanaume anapokuoa wewe anabeba jukumu la maisha yako na maisha ya familia yako. Kwa hiyo unapoachia wewe ngazi, it means na wale walioko nyuma yako ambao walikuwa wanamtegemea mumeo, wote ule mnyororo wa maziwa unakatika, mtaendelea kunywa maji ya chumvi. Ndio tatizo la wanawake ambao hamjitambui. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume umemwona anakuwekezea, anajaribu kuinvest katika maisha yako, kila kitu ana provide, basi hata kama ulipendi mheshimu tu, kama mpe heshima yake kama mume. Kuna mijana mke haina heshima hata kidogo. Alafu kuna wale wadanganyi, nataka niwasahau. Unatoka na mumeo out, mnakwenda baa sehemu za starehe, unafika kule we tena kwenye kiti kile na mumeo hukai, uko bize kutunza wanaofanya ulimbwende, uko bize kukonyeza konyeza wale wanaume ambao wamekaa hawana wanawake, unawakonyeza wa nini? Nao umeenda na wakwako. Hali ya hewa leo hainiruhusu kukaa sana kupiga stori, lakini nataka niwaite tena next period kwa niaba asiyosoma kipindi kinachofuata. Tutakutana hapa hapa Triple Bongo, hapa hapa. Comment, share, like. Napitia na comment zenu nazijali kama nilivyozijali hizi. Kwa hiyo usinipite hivi hivi. Ukipendwa na story basi weka kitufye pale tuelewane. Jamani, sina uwezo sana kukaa nje, natamani tuendelee kuongea lakini hali ya hewa hainiruhusu. Asante. Jogoo la kike kutoka Uswahilini.